Na huyu Haaland aka Okello, kiukweli mpira wanakuwa wanautukanisha, yani wana wanautukana mpira kabisa, yani kabisa goli la Winome unakwenda kulinganisha na magoli ya offside, magoli ya papatu papatu. Hebu angalia hivi, umeangalia mpira mzuri, angalia ile goli la pili, ngoja, goli la pili limefungwa maeneo gani?
Nimeangalia, nimeangalia. Kama la Bukayo Saka hivi.
Nile kwa hapa na Mbagala, yani goli ile limefungwa hapa na Mbagala.
Mzee wa uto hapa na wapi?
Ile ngoja hapa na Mbagala, lile goli unaambia ngedaka yule golikipa mapupu bandama mapigo kigawanyika yule. Ile inaitwa Long Rangers au Blockbuster One Misery kaka. Wewe unakuja kulinganisha magoli kama ndio unaotakiwa. Yani ile ukienda kuangalia hata kwenye VAR, yani ile goli lina uzito kama kilo 200 hivi, lile goli la Allan Okello.
Mzee wa uto.
Lina uzito kama Nimekwambia lile goli la Allan Okello lina uzito kama kilo 200 hivi.
Uzito wake? Magoli kama yale yanafungaga wapi?
Magoli yale yanapatikana New Old Trafford, lakini Allan Okello kajitwisha kutoka New Old Trafford. Trafford ya sasa hivi hakuna mpira kwenda kuangalia kule kwa Manchester. Njoo uangalie magoli hapa hapa Tanzania. Yaani amejitwisha ile New Old Trafford ile kajitwisha Allan Okello kaileta from to Tanzania kaka. Ile mwamba ni hatari kaka. Angalia ule magoli unaitwa Uinume Uyangasule. Ile ni hatari kaka. Ile inaitwa Blockbuster One Missile au Long Rangers kaka.
Hiyo tuseme pole pole. Hapo umetumia lugha gani?
Hapo unaambia nimechanganya Kihehe, Kizungu, Kiingereza humo humo kaka.
Hebu irudie hiyo.
Inaitwa Long Ranger au Blockbuster One Misery. Kaka, hiyo ni hatari.
Olienye lingagani.
Hiyo au sasa hapo sasa nimezungumza yani Long Rangers ni Kiingereza, Blockbuster One Misery ni Kiingereza, alafu hilo goli la Winome Wiyangasule hicho Kihehe hicho kaka.
Mzee wa Utopolo, watoto wa Mudi wamewapata hapa.